Ugomvi mkubwa unatoka kwa binadamu sisi ni simu kwenye familia na pesa, ndio mkubwa.
Okay. Huko maana hiyo na Mac Voice nao ni simu na pesa.
Sasa simu Mac Voice ile ni tamaa. Mwanaume hutaki kuwa na tamaa. Yaani mimi siwezi kulalamika ati wewe unisaidii. Sawa sawa, kwa sababu mimi niliajiriwa na Clouds. Leo Clouds nilalamike isiponisaidia, nitakuwa mpumbavu. Clouds ina watu wengi. Rayvanny ana familia nyuma. Rayvanny ana ndugu, ana jamaa wapo nao, anatakiwa pia asaidie. Wewe amekusaidia, tumekujua sisi. Inatakiwa yule ajue Mac Voice anaweza kanilipa mimi kufanya promo. Asifikiri tulivyokuwa tunamposti ilikuwa bure. Ilikuwa sio bure. Rayvanny alikuwa anatulipa. Rayvanny alikuwa atuambii sisi tukusupport wewe bure. Alikuwa anatulipa. Sasa unasema oh, mimi kwenye dashboard nilikuwa naingiza hela nyingi. Uwekezaji aliofanya mdogo. Mimi wakati niko Leo Tena, ulikuwa unakuja kwenye kipindi cha Leo Tena hapa. Tuna kuinterview. Unafikiri kupata Leo Tena ilikuwa rahisi? Ni Rayvanny anatumia njia za chini. Mwijaku kumposti kijana huyu aende tunapo analipa hela. Sasa usilazimishe mtu kukusaidia kwenye maradhi. Yaani mimi kukusaidia wewe kwenye, unatakiwa umepata endorsement, mtu lebo, unatakiwa ujiongeze. Sawa, nimepata lebo, unafanya nini baada ya kurekodi? Muda wa kurekodi unafanya nini? Fungua biashara kako, fanya shughuli zako. Haya, nimuulize mimi Mac Voice. Asingoingia Rayvanny kwenye maisha yake, angekuwepo wapi? Nauliza nyuma habari, asingoingia Rayvanny maisha Max angekuwa anajitafuta sehemu nyingine.
Lakini alikuwa na Chege Chigunda.
Ndio asingoua mahusiano yake na Chege. Kwa nini uue mahusiano yako ya nyuma? Yaani unatakiwa, yani ukishikwa mkono haupaswi kuua biashara yako ya zamani.
Okay.
Sawa, lakini yeye ambacho alikuwa anajaribu kusema ni kwamba sio kusaidiwa kwamba hajasaidiwa, ila hiyo dashboard ilikuwa na hizo fedha ambazo ukizipigia mahesabu kama milioni 30 ambazo angetakiwa azipate, hakuzipata pia.
Sawa, sawa. Utapataje yeye hela yake Rayvanny alikuwa anatumia endorsement, alikuwa atalipwa na nani? Unafikiri mimi nikipost nyimbo ya msanii unafikiri nalipwa bei gani? Mimi nikipost nyimbo ya msanii unajua nalipwa bei gani? Sasa Rayvanny hela alikuwa anatoa wapi? Kwa hiyo hata maana na Rayvanny angekuwa anasema hizi hela za dashboard za kwako, angekuwa mpumbavu Rayvanny. Kwa sababu lazima hela ulo invest irudi. Kwa ile dashboard milioni 30 lazima Rayvanny airudishe kwenye ofisi. Ile jengo la ofisi la Next Level ni la kwake, sikapanga. Kodi analipa nini? Umeme, maji, bili zinalipwa pale. Atalipia nini? Ana mgodi analima yule. Kwa lazima ujue huyu baba kawekeza kwangu. Sio kila kitu akusaidie. Upo tayari chini ya mwamvuli wake, jikongoje usiwe mzigo. Na ndio hiyo wasanii wengi wanakuwa mizigo kwa watu. Kwa sababu anataka, kwa sababu mimi niko chini ya lebo yako, nile, nilale, mamangu akiumwa mtibie. Sio lazima mimi kukusaidia kwenye maradhi. Ila ikinipendeza nikiwa na extra nitakusaidia. Mac Voice anasema ndugu zako wamejikusanya wamepata shilingi ngapi? Ameona ile ilivyokuwa ngumu. Wapo 26 wamepata 200,000. Sasa anang'ang'ania Rayvanny atoe milioni 2 peke yake. Ndio ujue hela ngumu. Ukiona hela ngumu kwenu na kwa mwenzio pia hela ngumu. Tusimpe mtu lawama tu. Kakusaidia Rayvanny tumekujua. Kakusaidia watu tunakuheshimu, tunakuita kwenye mashughuli yetu makubwa makubwa. Maanake ameshakutambulisha kwenye ulimwengu. It's your time kutengeneza brand yako zaidi. Usimtegemee yeye, fungua ma endorsement, shughuli zako, fanya hichi, fanya hichi, come up with your brand. Njoo na t-shirt, njoo na nini, wekeza zile bwana boss, hizi hela zangu. Anakuachia.
Okay. Mwijaku, show off zimetajwa sana kwenye hili swala. Na wengi wanasema kwamba sasa mtu anatoa pesa kuwapa mashabiki, kuwafungulia wengine mitaji, lakini msanii wake analala nje. Analala kwa producer, Mzava.
Na ni kosa kwa mwanaume mwenzio kumlipia kodi, atakulipa nini? Yaani mimi leo wewe nakuchukua na kulipia kodi, wewe utanilipa nini mimi? Huwezi kumpangia mwanaume mwenzio hata siku moja. Yaani ni mwiko kumpangia mwanaume mwenzio chumba. Usiombe kupangiwa, ni kosa. Omba kazi. Yaani mimi ningemwona Mac Voice analalamika sema bana Rayvanny anipi kazi. Ningemwona bonge la mwanaume na ningemchukia Rayvanny. Ningemwambia Rayvanny kumbe ulikuwa umpi kazi. Omba kazi. Bro bwana, kampuni moja nimeona kuna nini wametangaza. Hebu nitafutie mtu wa pale, mimi niwe balozi nipate endorsement. Yes, Rayvanny atakupiga simu bwana, jamani bwana nina Mac Voice hapa hivi. Omba zile, usiombe mimi bwana naomba milioni 2 nimtibie mama. Haya, ukimtibia kesho akiumwa tena.
Lakini kwa dila Boomplay alikutiki alisema ambayo ilikuwa milioni ngapi ile?
Sasa sawa, alikutiki lingine ulipambana. Yaani kwani mimi mangapi madini mangapi ya kutiki? Niliomba ubunge nimepata. Nilikaa chini. Nauliza nyinyi, nilikaa chini. Si bado napambana. Ndio natakiwa mlango mmoja ukifungwa usilegeze.
Okay.
Yaani usije kwenye media unalia tukuonee huruma mwanaume, una ndevu, haninunuli nguo, mimi nikitaka kulala nalala chini. Haijalishi hata kama msanii wake, haijalishi. Ukishakuwa msanii sasa wewe umeajiriwa na Clouds, mbona una shughuli zako za podcast unafanya? Maana yake unatafutia kipato cha ziada.
Unatafutia kipato cha ziada. Wewe ukiwa chini ya mimi niliajiriwa Clouds lakini nilisimamisha uchawa kwa sababu najua napata pesa ya ziada. Yaani ukiwa sehemu hakuna alofanikiwa kwa kuwa na taasisi moja. Yaani wewe umeajiriwa na Next Level, unalipwa na Rayvanny. Sawa, Rayvanny akulipa. Rayvanny ana shughuli zake, analima. Analima Rayvanny. Nyinyi mnajua kama analima kwa Iringa mche mpunga.
Analima yule, analima. Wewe.
Analima Mbeya, analima. Basi angeboteka kwenye mziki na anafanya vizuri kwenye digital platform, lakini bado anajiwekeza. Ndio binadamu anatakiwa hivyo. Yaani wewe upo Next Level, sawa. Muda ambao haurekodi unafanya shughuli gani? Mimi ningemwona mwanaume pale yupo Next Level, anatoka anakwenda labda kwenye sehemu, anaenda kupiga mishemishe, anapiga mishemishe, afu amekwama. Anambia Rayvanny nimepiga mishemishe nimekwama.
Okay, Mwijaku, nadhani unapata fundisho kwamba Mwambino ndo mkubwa kwenye kusimamia mambo ya lebo.
Hana ukubwa Mwambino, ni mnyonyaji.
Lakini mbona yeye hajafeli?
Hana ukubwa, ni mnyonyaji kafelini.
Haje kufeli kwenye lebo.
Si anawatisha kwa shtaki watu wasiseme.
Alimtisha nani?
Harmonize hujamsikia alivyoongea? Mafunyefunye anamfanyia Harmonize umesikia? Siku akiongea nani huyu? Huyu msanii wa mwisho aitwa nani huyu?
Divoice.
Ache huyu alikuwa Lava Lava. Siku Lava Lava akichefuka akiongea mtamchukia Mwambino. Lava Lava ana mengi moyoni. Wallahi ninakuapieni. Wallahi wa billahi. Akiniruhusu Lava Lava kuna video ni play naweza ka play. Ana mengi kafanya na Mwambino. Anasema Mwijaku siku nikiongea dunia mbingu na ardhi itapinduka. Lava Lava kapitia masakama mengi. Sema tu ndio vile anatishwa.
Lakini Diamond alimshukuru.
Rayvanny hana kutisha. Kamshukuru wapi? Umelazimishwa, umekuwa mtutu. Usipofanya siziachii akaunti zako sikupi. Utakosa kushukuru. Acheni kuwachafua watu. Rayvanny kajitahidi kajikuna alipoweza.
Lakini asilimia 40 Mwijaku hajazipata pia yule kijana.
Uzipate nimewekeza shilingi ngapi upate asilimia 40, nimewekeza shilingi ngapi wewe na kofia yako?
Ndio mkataba unavyotaka.
Sawa, mkataba umeingiza bei gani na mimi nimewekeza shilingi ngapi? Unajua mimi kuposti nyimbo ya Mac Voice alikuwa analipa shilingi ngapi Rayvanny? Milioni 6 na laki 5. Haya, piga katika milioni 30 ya kwenye dashboard iliyoingia. Nimeposti mara ngapi nyimbo zake? Mimi milioni 6 na laki 5 na posti nyimbo kwenye page yangu. Haya, nimeposti mara ngapi yule? Na kuuliza nimeposti mara ngapi? Zaidi ya mara 9. Rayvanny kaomba discount kwangu, ile hana dogo, hana anachoingiza. Upe hela anatoka wapi? Jitume, kubali kushukuru. Umeshaingizwa katika ulimwengu tunakujua, kubali kushukuru. Tusiwatie watu lawama, ni dhambi. Yaani unakufuru. Yaani usionyeshe jamii kuwa wewe unatakiwa lazima usaidiwe. Kuna Rayvanny ana ndugu wangapi kwao? Nenda Mbeya huko, ana ndugu wanaomba msaada. Ndugu wengi wanaomba msaada, wanamtegemea Rayvanny. Leo anaonekana anampa milioni 2, anampa na vitabu vya dini vinasema anza na watu wa Ahlul Bait, anza na watu wako wa nyumbani wasaidie, ndio usaidie nje.
Save.
Utasaidiaje mama anaumwa? Wewe ndugu hapo zaidi ya 20 wameshinda milioni 2, wamechanga laki 2. Ndio ujue hata kwa mwenzio pia pesa ngumu. Yaani usiseme tu pesa ngumu kwako, hata kwa mwenzio kwake pesa ngumu, pesa ngumu. Ndio maana kuna muda tunagaragara, tunatembea vifua wazi, mnatuona wehu, kumbe tunatafuta hela kwa sababu pesa, hakuna pesa nyepesi. Sijui mmenielewa? Hakuna pesa nyepesi.
Nyepesi.
Hilo ndio mtakiwa mzingatie. Mac Voice ni kijana mzuri sana, lakini alomcholea mchoro kamkosea.
Na alimcholea mchoro.
Sijui anamjua mwenyewe. Kama mtu njia alomkosea ya kumchafua Rayvanny ni nzuri, amekosea sana. Nisikufiche. Mtu alokutambulisha kwenye ulimwengu wa entertainment alikuwa na Chege. Chege alimfikisha wapi? Hata Mburahati alikuwa sikiki.
Mama J ilisikika lakini.
Nakwambiaje, Mburahati akustue wa kweli, namba zimeanza kusoma baada ya kwenda kwa Rayvanny. Ukweli. We nani usiharibu nani? Usiharibu. Alikuwa na Chege ndio alikuwa anajulikana. Lakini namba zilianza kusoma alivyokuwa na nani? Kolabo na Rayvanny ni kubwa. Kuwa karibu na Rayvanny tukubali ni kubwa. Imemfungulia mianya zaidi. Dashboard imesoma mpaka milioni 30. Rayvanny kasema ngoja nichukue kwanza nirudishe gharama zangu. Dhambi iko wapi? Dhambi iko wapi? Huyu hapa anaongea kaajiriwa Clouds, lakini ana mapodcast, anauza viatu, nguo. Huyu hapa producer njoo hapa. Huyu hapa Hussein. Huyu ni producer leo tena, analipwa vizuri Clouds, ana nguo hizi hapa anauza kutoka Kenya. Anauza nguo. Naona kwenye page yako, anauza magari, anauza nguo. Ni kwa sababu huwezi kutegemea kipato. Leo Clouds ikishindwa kumtibia mama yake aseme Joseph Kusaga na Clouds wabaya. Mshahara unapata upate. Promo anapewa apewi. Acha msimpe mtu ubaya ambaye hana ubaya. Sio simamia, lakini unatakiwa ujiongeze. Jiongeze, unasimamia unajiongeza.
Lakini kuna kitu ambacho mimi nakiwaza sana Mwijaku, na mimi nataka tutumie hekima kuwaelewesha Watanzania kwa sababu tunaona lebo nyingi ambazo zimeanzishwa hazikufikisha wasanii kokote ukilinganisha na Diamond Platinumz alivyoanzisha za kwake kuwafikisha kina Harmonize na wengine hao.
Ukisema hawakufikisha wasanii kokote, Ukisema wasanii hawajafikisha kokote unaogopa. Futa kwa wewe sio mwandishi mzuri. Kila lebo iliyosimamiwa wasanii wake wanatambulika. Konde Gang, nani asemjua Ibra? Nani asemjua Angela? Wote wasanii wamejulikana. Kings Music kina Kili mmewajua. Next Level, Mac Voice mmemjua, na leo kamtambulisha, jana kamtambulisha mwingine. Ukisema wanakosea, hapana, wote wamewatambulisha wasanii. Sema wasanii wengi ni vilaza.
Lakini wamewatoa wasanii, wamewafanya kwenye ulimwengu wajulikane dunia. Leo kuna mtu asimjua Ibra, kuna mtu asimjua Angela, kuna mtu asimjua Mac Voice, kuna mtu asimjua. Wanajua ni wao kutoka pale walipoachiwa kwenda mbele ndo pagumu, ndio pale waje sisi tuliosoma tuwaonyeshe njia. Mwambino ana wasomi zaidi ya 9, Harmonize ana wasomi zaidi ya 8, Ally Kiba ana wasomi zaidi ya 10, wanamzunguruka. Kwa nini asingechukua Mbumbumu mzungu wa darasa la 7 akae nao? Mwambino yuko na Frank mwanasheria nguli wa Morogoro, ana CPL holder. Don Fumbwe kazi yake kushika hela za kugawa tu, lakini yuko mhasibu nyuma.
Yeah?
Kwa nini ameajiri mhasibu? Kwa sababu anajua kuna muda shule inahitajika. Kwa wasanii wanaopitia kwenye lebo wanajisahau, wanajua tu ujanja ujanja, mimi nikishikwa na huyu ana jina huyu, huwezi kutoboa. Mziki unataka lazima shule iwepo. Sisi ndo tunaingia kwenye elimu zetu hapo. Tupeni, tuwapeni mpango kazi, work plan. Mimi nasafiri nchi kibao na perform. Na wauliza mimi na perform. Mimi na perform?
Okay.
Na wauliza na kusema okay, mimi na perform. Si perform, lakini nchi kibao nasafirishwa kama msanii. Jiulize natumia akili gani? 1 jumlisha 1 2, 2 toa 3 3. Gawanya kwa 2, huku kwa 1 kwa 1 imeisha. Lazima mje, elimu haijawahi kumtupa mtu. Elimu haijawahi kumtupa mtu. Mkiambiwa someni, someni. Wasikilizeni wazazi. Tuache ujanja ujanja, matokeo yake ndio kila mtu utamuona mbaya.
Lakini wako my friends zako wanakulalamikia kwamba ni kivurugu kwenye kuvurugia wenzako michongo. Doto Magari analalamika sana wewe.
Sawa, sawa. Aye, ukiwa na fikra hiyo sawa, kuwa na fikra hiyo mimi nitakuingilia sasa. Mimi naandika zangu proposal na kuja kufanya presentation na navunja bei. Ukiandika dola 20,000 naandika dola 18,000. Si ujanja wa biashara. Wewe hujasoma procurement, una deal na balance iliyokuwepo kule inahitajika. Huo ni ujanja, useme tena kwa ajili na kuharibia. Wewe umepeleka milioni 20, mimi nimechungulia. Hiyo tunasoma mwaka wa kwanza, semester ya kwanza nzima unasoma procurement, how to win it. Unaangalia opportunity cost, wewe umeandika dola 20,000, mimi naandika dola 19,500. Lazima nipe hata mimi nipe first priority. Ukitoka nje Mwijaku mpumbavu, kaenda kaongea vibaya. Nani unashindwa kujua, lazima uchungulie, fanya research kabla hujaandika proposal. Kaisha Ujerumani tuliandika watu 9. Watu 9, maandiko 9, na wote tulienda kufanya presentation pale. Lakini nimetoboa mimi. Lazima ujue technique.
Okay, Mwijaku, Gigy Money anakwenda kuolewa soon.
Mashallah, jazakallahu khair, wallahi nimefurahi.
Tupe neno moja tu tarehe 13.
Nipo kwenye grupu lake la mchango na sasa nakwenda kutoa hela benki na mchangia. Wallahi nimesikia raha. Nawaambieni duniani usimdharau mtu akiwa hai. Msimdharau mtu akiwa hai. Leo Gigy Money kawa mtu mwema. Leo Gigy Money kaslim kaingia kwenye Uislamu, wallahi Mwenyezi Mungu amjalie. Asiyefaa, kuna msemo alisema na chawa fulani, asiyefaa kafaa. Leo Gigy Money amekuwa tunu, anajistiri, havai kiajabu, yuko anasoma Qur'an. Wallahi nimesikia raha, machozi yalinigonga. Leo nakwenda kutoa hela nitie mchango wa harusi yake. Inna Allah ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye kusubiri. Msiwe mnawakatia watu tamaa, nawaambieni, msiwadhihaki watu. Usimnyoshe kidole Mwijaku, useme Mwijaku umepotea, Mwijaku umefanya nini. Usinyoshe kidole ndugu yangu, vine vinakuonyesha wewe. Usinyoshe kidole Mwijaku umepotea, vine vinakuonyesha wewe. Leo nani anasijua? Nane wewe unaweza kumleta Sheikh Walid kwa kitu gani tu? Lakini Gigy Money kamuita Sheikh Walid na kampa shahada. Allahu akbar. Tumuombee dua Gigy Money.
Tasnia inabadilika hii.
Allahumma dafil balai wal maradhi wal faki, ya Rabbi dafil balai wal maradhi wal faki wal vitana. Ya Rabbi mpe kauli thabit, mpe moyo mzuri, mpe maneno mazuri kwenye kinywa chake. Mwenyezi Mungu mjalie afya tele Gigy Money, mjalie usia katika ndoa, awe na usia kwenye ndoa, asiwe anaingia ndoa kwenye mapembe, aingie kwenye usia vizuri. Mungu atambariki Gigy Money.
Hivi kitokea wakaachana labda baada ya kufunga ndoa utasemaje?
Usiwaze hivyo vitu, fanaudhu billahi min dhali, Mwenyezi Mungu aepushe mbali.
Amen. Sawa, Mwijaku, tumalizie na
Bwana bwana.
Na nini tena mdogo wangu?
Konde Boy.
Konde Boy kafanyaje?
Umeposti kazi zake.
Katoa yule ni tajiri, mwanamuziki mkubwa Harmonize. Umeona? Mwanamuziki mkubwa, kazi inaongea, apigi kelele, kazi inaongea.
Si ndio?
Kazi inaongea, katoa bonge moja la video, bonge moja la video. Haijawahi kutokea. Mwambino kaiview mara 3.
Wewe.
Na kaview kwenye sekunde ya 12 na sekunde ya 9 pale Harmonize.
Umejuaje yote haya Mwijaku?
Sasa ukiangalia pale kwenye Anisi unaangalia wana view. Wewe huyu hajui kuangalia kwenye viewership, watu wanaangalia. Mgeni bado. Unaangalia, hii unaangalia, unabisha. Nenda kwenye Insta kampuni fulani mtu fulani akia like, si unajua? Hey, unaangalia na Mwambino ka view. Sekunde ya 13 na sekunde ya 9. Wakati Harmonize yuko na mtoto anamshika mgongoni.
Anajifunza vitu.
Mwambie anaangalia sana hapo.
Ana role model wake yule.
Wewe.
Sema Harmonize ile video nataka nimuulize kaifanya lini? Kama ameifanya ndani ya Ramadhani hajafunga.
Tena.
Kama kaifanya ndani ya Ramadhani hajafunga.